Jinamizi la dhulma utotoni bado linamwandama Mike Mungai, ambaye si jina lake halisi.
Mimi nishaiambia mamangu aache, lakini bado anakunywa.
Mungai alilelewa na mama mlevi kupindukia, ambaye alimfanyia ukatili kuanzia akiwa na umri wa miaka 5.
Alikuwa anamfungia kwa roof na anafunga mguu zote, kichwa iko chini. Ananichapia hapo. Alafu anafunga mlango anaenda. Kirudi jioni ananikuta tu hapo. Ananichapia tu hapo juu. Alafu akawa na matusi kali. Matusi yake sijaisahau.
Japo Mungai sasa ana umri wa miaka 18, mamake bado ni tishio kwake.
Hadi saa hii ananiambia anaweza nidunga na kisu ama ajiue. Juu anasema tumsikie, lakini venye anakuwa mlevi.
Gemma Mackinnon, ambaye anashughulikia masuala ya saikolojia na mwanzilishi wa kituo cha watoto hapa nchini, anasema hali ya unyanyasaji wa watoto hapa Kenya ni ya kusikitisha.
Realize that institutionalization of children is wrong. It's not great. Being brought up in a family setup, be it biological or a safe community, is what's best.
Nyimbo za kutumbuiza zimetajwa kuchangia pakubwa katika msukumo wa kuwadhulumu watoto, na wadau sasa wataka wasanii watafakari kuhusu nyimbo wanazozitunga.
Need to reflect on the kind of themes that our producers and our musicians are composing and channeling out there, because I want to encourage our musicians to know how powerful they are.
Kuzembea kwa vitengo vya sheria pia kumelaumiwa katika ongezeko la ukatili dhidi ya watoto.
Enforcement is a problem because, again, there are cartels and corruption in the manner in which we do our business as leaders. And I must admit, until we sort out the issues of integrity, bring back morality and integrity in the manner in which we conduct business, we can talk until cows come home.
Je, waliodhulumiwa utotoni wanaweza kuwasamehe waliowadhulumu hasa wazazi?
Aliniambia hatuzunguke dunia mzima, hautapata mama mwingine kama mama yako, hata kama hajanilea.
Mumbi wa Mbogo, Runinga ya K24.